Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa NAS Media TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Ni kipindi ambacho kinachokujuza wasanii mbalimbali, wacheza filamu na watu mashuhuri katika visiwa vya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Leo nipo na Madrasa Raudhat kutoka Chumbuni, nipo na Mr. Hassan. Habari yako? Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi. Hali yako Sheikh?
Safi kabisa.
Mambo vipi?
Safi.
Nakaribia Sheikh.
Safi. Karibu sana katika NAS Media TV na endapo mtu anataka kujua historia yako, Raudhat imetokea wapi na Chumbuni ilikuwa mlianzaje anzaje mpaka mkawa na wanafunzi wangapi?
Raudhwati kihistoria imeanzishwa kama tuseme kama mwaka wa 4 au wa 5. Na kuhusu wanafunzi nilianza na wanafunzi 8.
Naam.
Nilianza na wanafunzi 8. Tukaenda kwenda hivyo hivyo mpaka sasa hivi hapo kama 12 kama sikosei.
Na watu wanahitaji kufahamu pia jina lako Hassan, jina lako kamili, unaitwa nani, umetokea wapi, sehemu yako husika pia unapatikana vipi?
Kwa jina kama ulivyotangulia naitwa Hassan Ali Omar na ni mzaliwa hapa hapa Zanzibar, lakini pia ni nusu Mpemba pia nyumbani. Umeona? Kwa hiyo lakini kwa kuzaliwa kama tulivyokuwa tumezaliwa Zanzibar na maisha yetu tumeendelea hapa hapa Zanzibar.
Tunahitaji kufahamu pia katika tasnia yako unatumia mashairi ya kijamii au kipokeo.
Sana mimi nachanganya kwa sababu huwa naangalia kijamii, alafu naangalia mimi mwenyewe kama mwenyewe kutengeneza story mimi mwenyewe kama mwenyewe na matukio ya ambayo yanatokea. Vyote mimi huwa naangalia.
Sawa. Hebu tupe ladha kidogo, na mtazamaji wa NAS Media TV anataka kuburudika naye ladha kweli yaliyomo yamo.
Kwa kuwa sauti yangu haiko vizuri, labda leo nitambulishe kasida yangu inayoitwa Tabibu wa Moyo.
Ndio. Tabibu wa moyo. Na kwa nini ukaita jina Tabibu wa Moyo, hakuna tabibu mwingine?
Ni sawa kusema mpenzi wa moyo. Sema tabibu wa moyo unasema ni mtibabu wa moyo. Tabibu ni mtibabu. Au kama ni doctor tuseme kwa mfano. Kwa hiyo nimeita hivi Tabibu wa Moyo kwa sababu nimegundua kwamba baadhi ya mashabiki wanapenda hizo kasida zenye ladha au haiba ya kimapenzi zaidi. Ndio maana na mimi nikasema kwamba test zari nijaribu kuitunga kasida ambayo yenye maudhui ya kimapenzi au ya kumsifu mpenzi kiufupi.
Mpenzi ya ladha hiyo. Ladha kidogo.
Na kusifia mwenzio wangu tabibu wa moyo, kwa uzuri ulonao hakika umetulia. Amini nikwambiayo, wangu tabibu wa moyo, yapo atafanya choyo, tabibu na kusifia. Umetulia, umetulia. Nakusifia mwenzio wangu tabibu wa moyo, kwa uzuri ulonao hakika umetulia. Amini nikwambiayo, wangu tabibu wa moyo, japo watafanya choyo, tabibu na kusifia.
Hii kwenye faida, ni faida gani ambayo Raudhat imekupatia mpaka sasa?
Kuhusu faida, kama labda niseme kwamba kuhusu swala la soko sasa hivi lilivyo, kuhusu faida ya kusema kipato kabisa kabisa bado hakijaingia, lakini sijakata tamaa kwa sababu nasema mwanzo ni mgumu, kwa sababu ukiangalia hao ambao wameanza hii tathnia na wao wamepigika, wameanza chini mpaka wamekuja juu kidogo kidogo.
Ndio.
Labda niseme faida moja ambayo nimepata, kwanza nimepata kujuana na watu, kupata jina la madrasa yangu kutajika vizuri, na hicho ambacho nakitarajia kukipata inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini kitakuja tu.
Mbali na faida pia tunahitaji changamoto pia. Changamoto Raudhat imekumbana na changamoto gani gani na gani?
Kwa changamoto unaweza kusema kwamba zipo, hasa ukiangalia kwamba Raudhat sisi tupo wanawake na wanaume. Umeona? Sasa changamoto zilizokuwepo kwamba ukiangalia mfumo wa maisha sasa hivi ulivyo ni mgumu.
Kuna vitu ambavyo unataka kuvifanya vinahitaji pesa zaidi. Unafahamu? Kwa hiyo kama unafanya kaswida audio, unataka kuifanya video, lakini unaangalia pesa iliyokuwepo, pengine atakwambia mtu direct, atakwambia nataka 150,000 au nataka 100,000. Okay, sio kesi. Changamoto zinazokuja kwamba kwa kesi ya wanawake watakwambia bwana, mimi sina sare, mimi sina hichi, sina hichi. Kwa hiyo kwa kidogo unakuwa unarudi nyuma kwa upande fulani, ili usubirie wakamilishe majukumu yao au mahitaji yao ambayo ya lazima kuhusu kaswida, pale ndio ndipo ufanye kwa kufuata kulingana na uwezo wao ulivyo. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni hiyo kwamba unataka kufanya kitu cha fasta lakini unashindwa kulingana na mfuko ulivyo.
Walio wengi sana wameamka siku hizi, ni mtunzi pia katika pati yako pia. Sana sana unapenda kuogelea kasida zipi? Kuna wengi sana siku hizi wanapenda kuogelea katika kasida zile za maharusi. Wewe kasida zipi unaogelea? Kuna kasida za maharusi na kasida za ujumbe pia.
Mimi napenda kote kote, lakini kuna mfumo mimi sikukubali au sikujikita zaidi kwenye kaswida za harusi. Huu mfumo ambao tunaweza kusema mangoma, mimi sikuvutika nao ule mfumo. Kaswida zangu za harusi ni za kawaida, unafahamu, ni za kawaida za kusherehesha tu, alimradi tumesherehesha, na zenye maudhui zenye biti nzuri, sio zile za ngoma. Lakini zaidi
Bila kutia vile watu wanakuambia sherehe basi hainogi. Kuna wengine wanataka sherehe inoge. Kwako wewe
kwa mimi bora iwe basi. Kwa mimi bora iwe basi, lakini kwa kushiriki mambo yale siwezi kushiriki. Kwa mimi kama mimi siwezi kushiriki kule bado. Haya hakujanivutia bado kusema kweli.
Na hata pia Mufti pia akakataza, afisa kadhi pia amekataza.
Jambo la kheri linakwenda kwa kheri siku zote unaambiwa. Kitu ambacho nakiona si kizuri usikilazimishe. Kwa sababu kama ningedili kule ina maana ningekuwa nishatengeneza kaswida nyingi na ningeshatumia pesa nyingi.
Sawa.
Lakini nilikuwa mzito kwa sababu kuna athari mbele itakuja kujitokeza. Na nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu kaninusuru nayo ile athari haikunikuta. Kwa hiyo kaswida zangu za harusi nikipiga popote watu watacheza na watafurahia.
Naam. Wanaokufuatilia wanahitaji kujua pia madrasa yenu, labda anataka kujiunga na wewe Raudhati, anakupataje pataje?
Raudhati kama Raudhati, sisi tupo Chumbuni kwa mita kwa sheha wa shehia ya Chumbuni Mheshimiwa Hassan Juma Juma, kwa kutafuta hivi hivi. Lakini kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba za simu pia. Mfano ni 0777 04 13 63. Lakini inapokea vijana ambao wenye maadili na wenye heshima zao, wenye busara, wenye hekima, ambao si wahuni, unafahamu eh? Hapo kama wakiwa kwenye tabia hizo mimi siwezi kuwapokea kwa kweli. Umeona? Na kasida zangu mimi sana napenda sana kwenye ujumbe. Ni kasida ambazo mimi zinanivutia kuliko hata kusema za harusi. Naweza kutunga kasida za harusi kwa sababu ipo ambayo nimeshatoa moja ya harusi mwenyewe kama mimi, wakiingia kwenye YouTube yangu wataikuta, pia nimeshafanya.
Una kipi cha kumwambia mtazamaji wa NAS Media TV?
Mimi labda niungane na Mufti wetu sisi wa Zanzibar kwa kutuelekeza kwenye njia ambayo ipo sahihi. Niwaambie vijana kwamba nani Mufti sio kwamba alifanya lile jambo la kuzuia yale masuala ya mangoma kwa kusema kwamba katuonea au katuvunjia soko. Sio kweli. Tuangalie hapa na mbele tunakwenda. Leo upo duniani, kesho mbele za haki utakwenda kujibu nini? Haya masuala tunafanya tu, tunaweza kusema kwamba ni mazuri na tunaweza kusema kwamba sio mazuri, lakini tunasema kwa kujiburudisha. Ila nawaomba hao wenzangu ambao wanafanya haya mambo wasifanye too much, tukazidi kuharibu hii tathmini yetu sisi mpaka sasa.
Asante sana Hassan, mimi nikushukuru sana na Mungu ajalie kheri na fanaka pia.
Inshallah, asante sana. Asante sana. Amin rabbil alamin.
Shukrani sana.
Utakie kazi njema.
Asante sana.